Jambo na karibu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Ukulima Mufti. Leo hii tuko katika maeneo ya Kamulu katika shamba linalojulikana kama Western Fields. Na leo tunazungumzia kuhusiana na kabeji na baadaye tunazungumzia kuhusiana na pilipili hoho. Ninaye wakulima maarufu katika maeneo haya ambaye ni Bwana Hesbon na Bwana Dennis. Bwana, karibuni sana. Bwana Dennis, umeshika nini mkononi?
Hapa nimeshika cabbage ikiwa kwa nursery. Unapoona hii nursery yetu tumeitumia tray kuweka nursery ya cabbage.
Na kwa nini inawekwa kwenye tray?
Sababu maalum ya kuweka nursery ya cabbage kwenye tray ni sababu unapoenda kupanda na cabbage hizi zikiwa kwenye tray inakuwa na kazi rahisi unapoenda kupanda ukiwa shambani. Sababu hiyo cabbage yako unapotoa itatoka ikiwa na mchanga yake hivyo. So hiyo cabbage unapoipanda haitakuwa na hiyo stress, itaamka immediately na inaendelea kuenda. Haitajua kwamba imetolewa nursery, ni kama tu inaendelea kugrow.
Mara nyingi pale nyumbani pale ninapokaa naona wengine wanapanda tu, hawatumii tray.
Yeah.
Mtu anaweka tu, analima mahali pake, anapanda nursery bed yake hapo.
Yeah.
Huyo kuna makosa anafanya?
Sababu ingine ambapo tunaweza sema hivi, wakati unatumia hii nursery, juu wakati hata kukiwa na kiangazi aje, unapotoa hii mbegu, hata ukipanda hapo kukiwa na kiangazi haiwezi kauka. Ndio maana ndio nasema wale wenye kupanda nje, kama mfano unatumia mchanga, ukitoka nursery bado ukiweka kwa shamba itakauka.
Bila maji ya kutosha.
Juu kama haipati maji vizuri itakauka. Lakini compared to this one, hii hata nikitoa saa hizi, hata kiangazi ikuwe namna gani, nipande kwa dry area, bado itakuwa strain.
Kwani unasema kwamba kukauka kumaanisha hapa hiyo tray iko na maji,
Maji unapoona sasa hivi iko na maji hivi
Hapo
ina unyevunyevu.
yenye unyevunyevu.
yeah,
That's why nikitoa hapa, nikitoa hapa, nikipanda hapa bado si bado naendelea kuweka hiyo maji, lakini hii itakauka.
haina hizo stress za nursery.
Haina stress hiyo.
Pengine mimi naweza kuchukua tray yangu pale, kwa mfano tray ya mayai ndio inapatikana kwa haraka, nichukue niweke mchanga na nipande.
Hapana, hii haiko.
Kuna tray specific ya kupanda ya nursery kama venye unaiona hizi na zinapatikana.
Kuna specific tray ya kupanda.
Hizi tray ndio tray ya nursery, sio kila tray tu unapata ni ya nursery.
Ndio ya nursery. Si
Ya, na pia tena sio kila mchanga unatumia kwa nursery ya tray.
kila mchanga.
Ya, kuna mchanga ya kununuliwa inaitwa peat moss, na hiyo ndio mchanga unatumia kwa tray ya nursery.
Nursery.
Kwa hivyo lazima utumie tu mchanga wa peat moss ndio uweze.
Ya huo mchanga unakuanga umemixiwa na fertilizer, uko na hiyo manure ndani na pia uko na chemical inaitwa Prominent iko kwa huo mchanga.
Ndio ina.
So unapopanda mmea wako, ukitoka chini uko na hiyo nguvu. Unaenda ukiwa na fertilizer already na pia uko na manure ndani.
Kwa sababu tunazungumzia kabeji wakati huu, ni changamoto gani zilizopo wakati kabeji inakuwa kwenye nursery? Kwa mfano ikiwa katika hii tray.
Okay, changamoto yenye unaweza pata kwa hii, ikiwa kwa hii nursery. So kwa mfano unaona hapa kuna unyevu unyevu na hapa kuna dry.
Kuna tray.
Sasa ikikosa maji utapata kuwa, si umeona hii
Utaona,
Ninaona pande hii imekauka.
imekosa maji, imekauka.
Kwa hivyo imekauka.
Sasa inataka ipate maji kila wakati.
yeah.
Kila maji ikuwe dry, ikuwe wet hivyo. Isikose maji.
Then unapoweka maji kwa nursery yako, hakikisha hiyo maji ukiweka lazima itokee huko chini.
Itoke chini.
O, lazima itoke kutoka chini.
Ndio maana huwa tunaweka nursery, unaweka juu ya, unaunda stand ya kuweka juu. Ili unapoweka maji utaona hiyo maji ikitokea chini, itakuwa hiyo nursery yako ishapata maji ya kutosha.
Ikupe maji ya kutosha.
Yeah.
Pengine mkulima atajiuliza kuna magonjwa yote ambayo yanaathiri kabeji ikiwa katika ile stage ya kwanza ambayo ni ya nursery.
Ama kwa hapa sioni kama magonjwa kuna magonjwa hapo sana. Juu kitu cha kwanza unapoona cabbage inaanza kukua hivi, unapoipanda ukiangalia unaona kuna ingine ya green na kuna ingine inaanza kubadilika matawi.
Inakaa hivi.
Kuna ile dawa inaitwa Prominent na that's why na hiyo Polyvit.
Hiyo ni kama chakula hiyo.
Hiyo ni kama chakula yake sasa.
Ni kama chakula yake.
Ikikosa chakula,
Hapo tu kitu inaweza athiri cabbage ni chakula tu ukiwa kwa nursery, lakini haipati magonjwa.
ikikosa chakula hiyo,
Hiyo dawa ambayo umetaja unaipatia, kuna muda ambao unaipatia, na hata kabla unijibu hata kabeji inakaa muda gani kwa nursery?
hiyo kwa nursery huwa inakaa 21 days, wiki 3, that specifically inakaa hivyo. Sasa after hapo ikimea, ikianza kumea, ikimaliza one week unaanza kupiga hiyo dawa kila asubuhi.
Kila asubuhi
Kwa hivyo unapiga kwa
unaweka kwa knapsack, unakoroga na maji, hiyo dawa ni ya maji pia unapima.
Unaweka kwa knapsack, unaipima hizo
siku 21.
Ya, kila siku asubuhi unakuwa unaweka hiyo dawa.
ya kila siku ipate dawa. Sasa hii ndio inafanya inakuja kuwa strong.
Na mpenzi mtazamaji, tumeangalia, tumeweza kuelimishwa kwamba kabeji inakaa katika nursery kwa muda wa siku 21. Tunataka kusonga katika hatua ya pili ambayo sasa imeweza kutolewa pale na kuweza kupelekwa shambani. Na pengine nianze na wewe Bwana Dennis. Ukishachukua pale kabeji yako umeichukua umeipeleka shambani, Ni nini cha kuzingatia cha kwanza kabisa?
Kabla hujachukua kabeji zako kutoka nursery upeleke shambani, lazima ukuwe umeprepare shamba lako, limekuwa sawa. Unapoona sisi huwa tunalima kuinua bed. Unalima ya unainua hiyo mchanga.
Inainuka juu. Kwa mfano hapa niliposimama, pengine mtu atajiuliza kwa nini unainua na sio iwe kule.
Ya unapoinua hiyo bed yako, unaona hata kama kutakuwa na mvua, hiyo flood ya maji inakuja. So unaona hiyo bed imeinuliwa na katikati kuna kitu kama mtaro, ni mtaro yani. So maji yako hiyo kabeji shamba lako, hata maji ikija bado itapita kwa hiyo mtaro ikienda na haitaathiri mmea wako. Itakuwa tu safe, itabaki na hiyo safe. Alafu hiyo maji yenye inapita ikienda, kuna yenye inaingia kwa chini hapo. So hiyo maji inaingia chini haitakuja kwa excess kwa mmea wako. Itabaki hapo kwa mchanga yenye umeinua na yenye kuenda itapita ikienda. So haitabaki pahali moja kama imesimama. Ndio maana unainua bed.
Aha.
Alafu sasa hizo ni kabeji zako.
Hatua nyingine.
Wakati sasa umeshatayarisha hivyo shamba, unachukua hiyo manure ya ng'ombe, mbolea ya ng'ombe hiyo, unakuja unaweka juu ya hiyo mchanga, uchanganye na mchanga, alafu sasa ukuje upande hizo kabeji zako. Hizo kabeji zako utakuwa ushafungua maji, imeenda kwa shamba yako kama 30 minutes, alafu unachukua kijiti ama utumie kidole. Mara mingi utatumia kijiti juu ya kuadrika kwa makucha. So unatumia kijiti unadunga shimo, ukiruka shimo moja, hii trips iko na shimo. Unaacha kitu futi 1 ama futi 1.5, ukipanda hizo kabeji zako. Hiyo space inasaidia kabeji zako zinaponona, juu kabeji ni huwa inanona. So ikinona isiadhiri ile mwingine, alafu pia ising'ang'anie chakula na hiyo ingine. Yeah.
Umesema kwamba una ni futi muda ni kutoka kabeji moja hadi nyingine ni
Ni space ni futi 1, yeah, ni futi 1 ama futi 1.5.
aha.
Yeah.
Aha. Pengine bwana Hesbon, ni mambo gani tena ambayo ni ya kuzingatia, kwa sababu amesema kwamba lazima uinue juu ndio maji yaweze kupita, maji yaweze kufuata mkondo pale. Ni nini haswa, nini kingine cha kuzingatia?
Kitu cha kuzingatia kingine ni vile unaipiga dawa, una make sure unaangalia kuna kwenye ukulima wa cabbage kuna changamoto kubwa sana. Juu unapoona sasa cabbage zetu tunavyoziona zimeshaathirika. Kuna ile ugonjwa, kuna wale wadudu wanaitwa diamond back moth. Hao ni wa kutoboa wadudu. Sasa yafaa make sure unakuja kila siku unaangalia uone iko na ugonjwa gani. Kuna dawa fulani huwa inapigwa inaitwa aphid. Hiyo dawa huwa ina control hiyo nini dawa ya cabbage.
Aphids wa cabbage.
Sema kwamba kabeji zako zimeathiriwa, ni ugonjwa gani huu ambao umeuathiri?
Hapo ni aphid imeadhiri sana hizo cabbage.
Ni aphid.
Na unapoona cabbage kama hii, ukiangalia hii matawi unaona ndani kuna aphids, ndio hawa weusi. Hawa ndio wadudu zaidi wanaathiri cabbage. Na sana sana hawa wadudu wanakujanga wakati kuna kiangazi, wakati hakuna jua, ni mvua.
Unadili cabbage.
Wakati wa hamna mvua.
Mvua ikiwa, hawa wadudu cabbage zako hawezi wapata sana. Lakini kama hakuna mvua, hawa wadudu huwa wanavamia cabbage zaidi, sababu wanataka hiyo joto na wanajificha kwa hiyo matawi ya cabbage.
Kwa hivyo na wanaathiri cabbage ikiwa imefika kiwango, ikiwa miezi mingapi?
So cabbage inapoanza mara mingi unapokuwa umepanda cabbage ndio ianze kuathirika na hawa wadudu, ni wakati cabbage imemaliza miezi 2 kwa shamba ama 1.5, ikishaanza kufunga, ndio huwa hawa wadudu wanaingilia zaidi na kuanza kuiathiri. So kitu utafanya kuzuia cabbage zako, kuna dawa inaitwa hiyo aphid na kuna ingine inaitwa maji. Hizo ndio dawa zinazuia hiyo wadudu. Mara mingi hiyo maji unafaa uipige mara 3 kwa wiki kama unaona cabbage zako zimeathirika sana, na kama venye hizi ziko, na kama hazijaadhirika sana unaipiga mara 2 kwa wiki hiyo dawa ya kusaidia hiyo aphids. Yeah.
Pengine nikurudishe nyuma kidogo, ulikuwa umesema kwamba unachukua manyua ambayo ni ile ya ng'ombe, unachanganya na udongo na nini.
Yeah.
Pengine kuna mkulima mahali ambaye pengine hawezi akapata hiyo, anaweza kutumia nini?
Kama mkulima hawezi pata hiyo manure na ako tu na shamba, anaweza lima shamba yake apande hizo cabbage. After 1 week amepanda hizo cabbage na zimeshika, anaenda anunue fertilizer inaitwa DAP. Hiyo DAP tu ya kawaida aweke awe
DAP ya kufanya top dressing.
Pia kwa top dressing
ya top dress.
Aha.
Akishapanda hiyo cabbage zake kama hajatumia manure, wiki moja akisha ameweka hiyo DAP. Hapo cabbage zake zitakuja zikiwa sawa na hiyo nguvu pia. Yeah.
Cabbage inachukua muda gani ikiwa shambani?
Cabbage kwa muda wa shamba inachukua miezi 3.
Miezi 3. Kwa muda wa miezi 3 nafaa kuwa ushapata.
Yeah. Unakuwa unaweza kuvuna cabbage zako. Yeah.
Wacha tuzungumzie sasa magonjwa yale ambayo yanaathiri cabbage. Umezungumzia kwamba kuna aphids ambazo zinakula. Je, kuna magonjwa mengine ambayo yanaweza kuathiri cabbage yako ili usiweze kupata pato ambalo umekusudia?
Yeah. Cabbage ugonjwa ingine ile huwa inaathiri cabbage mara mingi ni hiyo tu blight. Inakuanga na hizo pia hiyo spot spot, unapata iko na spot huko nyuma ya matawi yake.
kuna wadudu ndio wanaikata.
Yeah. Na kuna wadudu pia wanatoboa hiyo matawi.
So na mara mingi dawa ya control cabbage ni hiyo, kuna dawa tu inaitwa Match na Milras. Kama iko na hizo spots unatumia hiyo Milras kupiga, itaosha hiyo spots zote zinakuwa clear, cabbage yako inarudi ikiwa clear. Na kama ni hiyo aphids ama ni nini aphids ama ni hizo zimetobolewa tobolewa, tumia hiyo Match na ina control hizo cabbage. Ni hao magonjwa mawili huwa yanasumbua sana cabbage
Isiweze kufika kiwango cha nini.
ya kuvunwa.
Na pengine kuna mkulima hawezi akapata zile fedha za kununua hayo madawa. Pengine ni kuna kitu ambacho, kwa sababu nauliza hivyo kwa sababu kuna wakati mwingine naona watu wanachukua juu jivu, anamwaga juu ya cabbage. Inaweza kusaidia chochote?
Ndio inasaidia.
Jivu pia inasaidia kwa cabbage zako, lakini pia jivu unapoweka kwa cabbage zako lazima ukuwe makinifu, sababu unaweza weka jivu ikiwa mingi na ikachoma hizo cabbage kwa roho yake hapo ndani. So hiyo cabbage pia haitakuja ikiwa itagrow, itaanza kukauka, utaona inaanza kunyauka. So pia hiyo jivu inasaidia, lakini mara mingi naona kama umeona kweli umeshindwa kabisa na hizo dawa na uko tu na nini na hiyo jivu unasema, wengi huwa wanatumia pia na hii inaitwa nini, Omo ama ya pia huwa unapigwa kwa hiyo cabbage kama umevamiwa sana na wadudu.
Umesema inaitwa Omo, sabuni ya kufua nguo.
Omo, hii sabuni ya hiyo pia unapiga, lakini usiweke kiwango kingi pia kwa maji, itachoma.
Aha. Kwa hivyo unaweza kumwambia mkulima atumie hiyo ama atafute mtaalamu fulani ambaye anaweza
Anatafuta mtaalamu asitumie hiyo, sababu kama pia hujaitumia utatumia kwa wingi na ichome cabbage zako.
na itachoma kabeji yote mzima. Kwa hivyo
Ya kuna kiwango unapima kama vile kijiko moja kwa mtungi wa maji, hiyo itasaidia pia cabbage zako.
Aha. Kwa hivyo si kuosha.
Sio kuosha cabbage, ni kuua tu hao wadudu pia ya juu ya hiyo harufu yake.
Aha. Bwana Esbon, sijui kama kuna changamoto nyingine yoyote ambayo mkulima anaweza kupitia haswa wakati kabeji zake anaona sasa ziko shambani.
Ndio anaweza pitia changamoto mingi. Kwa mfano saa hizi vile tumesema hivi, hata unavyoona hivi saa hizi, hizi cabbage haziko kwenye hali nzuri juu ya hiyo jua, jua ikiwa mingi, hata kama maji iko lakini haiwezi fanya vizuri. Tena kuna changamoto nyingine nilikuwa nimesema, si umeona kama hii cabbage imetobolewa. Umeona kama hii matawi imetobolewa. Hii matawi kuna mdudu anaitwa DMB.
DMB.
Inaitwa Diamond Bark Moth, DBM not DMB.
Aha. Aha. DBM.
Diamond Bark Moth. Hiyo huwa inatoboa hiyo matawi. Hiyo ndio changamoto mkulima anaweza pitia, ndio cabbage yake hasiwezi fanya vizuri.
Kwa hivyo sasa umesema kwamba zimekuliwa. Pia kuna dawa ambayo inawekwa pale ambayo inaweza kuzuia ama bado ni hiyo moja tu?
Hiyo dawa inaitwa Match. Ni hiyo moja tu, ni hiyo
Hiyo dawa moja.
Aha.
Match tu inazuia.
Hiyo maji inazuia tu. Species za zile za cabbage ambazo zinamea katika maeneo haya ama Kenya ni kama zipi?
Oh. Kwa mfano sisi huwa napanda
Zile hasa zile zinafanya vizuri.
ni Glory F1, hiyo ndio najua sana, hiyo inafanya maeneo haya. Hiyo ndio naifahamu vizuri.
Na pia hiyo ndio cabbage haswa sana kwa mkulima mwenye anajaribu. Hizo cabbage pia huwa zinakuwa unakuwa nazo sure ya hiyo ndio cabbage pia mbegu safi na pia ina survive kwa kila mchanga, huwa haichagui mchanga.
Yule ambaye anaanza ukulima wa kabeji.
Glory F1, hiyo ndio cabbage muhimu kwa mkulima mwenye anaanza. Hizi mbegu zingine zinachagua mchanga mara mingi, unaweza pata zipandwe mahali kama hapo huwezi panda hizi cabbage zinaitwa jina hiyo ninasahau kidogo, lakini hizo pia huwa hazifanyi kwa mchanga yoyote. Lakini Glory F1 huwa haichagui mchanga, inafanya kwa kila pahali.
Iko suitable, iko sawa.
Aha.
Ya
Na niulize, kuna msimu wa kupanda kabeji ama unaweza kupanda wakati wowote?
cabbage hazina msimu. The more uko na maji, maybe kwa mkulima mwenye anatumia maji ya mvua anategemea mvua. Lakini kama unajua uko na maji yako umejipanga, cabbage haina msimu wa kupanda. Unaweza panda wakati wowote.
Unajua ni kwa sababu umesema hivyo, kwa sababu umesema umeinua juu, maji yanaweza kuwa yanaharibu kabeji.
Ya.
Na sasa kwa mfano msimu wa mvua, wakati unajua wakati fulani kuna msimu mvua ni nyingi. Ni vyema mkulima kupanda kabeji ama?
Ya wakati unaona mvua ni mingi, mkulima pia unapima. Sababu huwezi anza kupanda cabbage zako na wakati umeona mvua imekuja mingi na shamba yako liko pahali flat ama pahali maji huwa ina flat. So ukiwa unaona hauna hiyo uwezo wa kulima na drip kama venye unalima na maji, uko na maji yako, kama unategemea mvua, lazima ukuwe umetime hiyo mvua, unajua hiyo mvua, hii kiwango ya hii mvua inanyesha saa hizi itaathiri cabbage zangu nisiwezi panda msimu huu. Ama kama unajua kuna venye umejipanga kama venye sisi tumeinua bedi hivi, unaweza panda tu juu ya hiyo mvua hata inyeshe kubwa haitaathiri. Hiyo maji itapita ya.
Haitaharibu chochote.
Kitu kingine, changamoto ingine nilikuwa nimesahau kusema, wakati unaweza kuwa na cabbage ndio, lakini changamoto wakati mwingine kukosa soko. Juu wakati mwingine cabbage zinapokomaa, zikikosa soko, hiyo mvua ikikuja tena inyeshe hivyo, zitaanza kupasuka kuburst.
Inapasuka.
Ndio hapo ndio mkulima anaenda hasara, hiyo tena ni changamoto ingine. So chenye nataka kusema, wakati unapanda, before ujipange kupanda cabbage hizo ama nini ama mmea wowote, unaangalia kama ready market kwanza, uangalie kama ukipanda hivi at the end of the day utapata kitu ama hapana. Juu unaweza panda na ukose soko, si itakuwa hapo umeenda hasara.
Ama badala ya hivyo kuwa na space nini, unaona kama sisi kuna kabeji kubwa na kuna kabeji ndogo zaidi. So kama unajua sasa hii itapata soko ama haitapata soko, utajua hizi utauza kwa hasara, lakini hizi bado zitakuja zifike kama wakati wa soko, utauza wakati wa soko.
Ndio fanya.
Pengine hapa tulipo shambani mwako naona kuna kabeji ziko na hatua fulani. Pengine unaweza kutueleza ni za wiki ngapi, pengine wapi, wapi ni wapi, kwa sababu naona ziko katika viwango tofauti tofauti.
Ya, unapoona hizi kabeji ni kabeji zimemaliza mwezi mmoja na nusu, hizi zile kubwa. Na hizi ni kabeji za mwezi, zinaenda kumaliza mwezi ni kitu kwa wiki 3 na nusu, hizi zingine. So zinaenda hiyo hatua, alafu pia tena kuna zenye ziko nursery kama hizi, tunataka sasa kupanda, sifuate hizi sasa.
Umeona kama hizi.
So wakati hizi zitakuwa zimekomaa, hizi tunauza hizi, hizi ziko zinakuwa ready. Hizi zikiwa ready, hizi pia tumepanda zinakuja. So mkulima huwezi kuwa na hiyo, hata ikuwe soko mbaya, ikuwe safi, wewe utapata hiyo soko zote. So kuna ukipata hasara kwa hii, hauta give up juu pia kuna yenye itakurudisha kwa hiyo kiwango yako.
Unichukue hatua moja kuanzia wakati kabeji iko kwenye nasari mpaka wakati inafika imekua kwamba iko shambani sasa, ama wakati ambapo inaweza kuvunwa sasa. Ni hatua gani ambayo unachukua kwa wiki ngapi kila hatua?
Ukipanda hizi
Kuanzia ikiwa kwenye nasari.
iko kwa nursery, kitu cha kwanza iko kwa nursery kwanza, so ukipanda cabbage za kwanza huwa unaacha kama miezi 2. Juu tuwezi panda, tuwezi fatanisha. Ukitoka hivyo after hii ya pili iko kwa shamba, hii ya tatu iko kwa nini? Kwa nursery. After hii ikisonga songa kidogo, ina tushazipanda. Huwa naziacha kama muda wa miezi 2 hivi, hivyo hivyo.
Kwa hivyo inakomaa, ikuwe komaa ile ambayo sasa ni ya kuvuna inakuwa wiki ngapi ama miezi mingapi?
Okay, cabbage ndiyo ikuwe ready, huwa ni miezi 3 tu.
Miezi 3.
Miezi 3.
Ulikuwa umezungumzia soko. Je, ni faida? Unajua lazima mkulima lazima kwa mara zote wakati mkulima anafanya ukulima lazima anaangalia atapata nini mwishowe. Je, katika kiwango ni unaweza kuapproximate ujue kama mkulima anaweza kutengeneza faida ya kiasi gani, kwa mfano kwa eka moja akipanda kabeji ya eka moja?
Baadaye, Okay, inategemea. Kwa mfano, unajua cabbage, unajua huwa hazitoshani zote. Kuna cabbage ile unaweza panda, ukipanda cabbage kama hizi, hapa natarajia nipate kama 50,000 hivi ama nini. Sasa kuna ile inategemea na size. Kuna size yenye nauza cabbage moja 30, kuna yenye nauza 20, na kuna ingine nauza shilingi 10. Sasa inategemea na hiyo size. Sasa natarajia hivi nikipanda hivi cabbage kama kusema kutoka kufika huko mpaka huko, natarajia kama nipate kama elfu kama eka moja kama 50,000 hivi, hiyo itakuwa inasaidia.
Kama eka moja.
Juu hiyo itakuwa imerudisha faida yangu yote.
Kwa hivyo nimetaja eka moja. Mimi ni mkulima, nataka kuanza kupanda ukulima na kufanya ukulima wa kabeji na eka moja ya shamba. Nahitaji kama pesa ngapi ile ya kuanza?
Ile capital. Unajua cabbage haina nini, haina mambo mingi kama nyanya. Kwa mfano kama ukiwa na ile kama shilingi 10,000, hapo itagharamikia kila kitu. Juu haihitaji madawa mingi. Kitu cha kwanza cabbage tena haihitaji maji mingi, maji kiasi. Juu haiwezi kucost sana.
Kwa hivyo kwa makadirio yako ukiwa na shilingi 10,000 kwa eka moja unaweza kutengeneza 50,000 mwishowe.
Inafanya.
Sasa pengine kuna jambo nataka kumwambia mkulima ambaye ana mara yake ya kwanza anataka kupanda kabeji.
Okay, kitu naweza mwambia ni maybe kama mtu anataka kupanda cabbage, ukijipanga na pesa kidogo kama venye ndugu amesema 10,000, mkulima usikuwe na uoga, bora uko na portion yako pahali, unajua hii shamba nimepangia kupanda cabbage, usiogope. Juu ukulima wa cabbage ni rahisi sana. Kama kuna ukulima rahisi, mkulima unaweza manage ni wa cabbage. Juu pia hata kama mvua itakosa na mkulima ukue umepanda cabbage zako. Cabbage ni mmea unapanda mbali. So unaweza tembea hapo ndani kama mvua imepotea na ni shamba sio kubwa, unaweza weka watu watembee na maji wakimwaga tu kwa hizo visina na pia cabbage zako zitakuwa. So ukulima wa cabbage ni rahisi sana kwa mtu anataka kupanda cabbage, namwambia asiogope. Yeah.
Bwana Esbon, pengine kuna vile unaweza kupiku bei sokoni. Kwa mfano umetoa kabeji zako hapa, umezipeleka sokoni, umekuta bei ni mbaya. Nini unaweza kumwambia mkulima anaweza kufanya nini?
Chenye naeza ambia mkulima mwenzangu, namwambia asi give up.
Hata kama bei imekuwa mbaya ama ni nini, wewe endelea tu, usikose kulima. Ulime, uendelee kulima. Unajua wanasemanga kila siku mambo haifanani. Unaweza sasa leo umeuza mbaya, kesho utauza vizuri.
Mpenzi mtazamaji, tuko katika ile shamba bado tunazungumzia kuhusiana na ukulima wa kabeji, na vile tumeweza kuona ni kwamba unaweza kupata faida ambayo ni kubwa kabisa kwa kutumia pesa kidogo. Moja kwa moja tunafuruliza kuelekea katika maeneo ya pili ambapo kuna shamba la pilipili hoho. Andamana pamoja nasi using'atuke. Bwana Hesbon, niulize tu, mtu anapoanza kufikiria tu kuweka pilipili hoho mahala ambapo anapanda pilipili hoho, ni jambo gani ambalo anafaa kuzingatia?
Okay, jambo la kwanza, ukitaka kuanza kulima hoho, kitu cha kwanza yafaa utayarishe shamba yako, shamba lako liko tayari. After hapo ufanye uweke hiyo nini manure, upige kwanza hiyo hii dawa inatapiga sasa, kwa hiyo kuua hao wadudu wenye wako kwa mchanga hao.
Kwa hivyo ukishaandaa shamba ni lazima kwanza upige dawa kabla ya kufanya jambo lolote.
Upige hiyo dawa kabla jambo lolote.
Naam.
Ndio kutoka hapo uchukue ile manure, ile nini ya ng'ombe, uweke kwa mchanga uchanganye, uchanganye vizuri. After kutoka hapo uifanye shamba yako ukuje uilainishe, huwa natumia kifaa fulani inaitwa ile reki. Ufanye shamba ikuwe smooth, uilainishe, umeona hapo jinsi unavyoiona hapa. Ikuwe smooth. Kutoka hapo uchukue uweke hizi drips. Alafu kutoka hapo sasa siku ya kupanda unafungulia maji kama for 30 minutes, then unakuja unaanza kupanda hoho, unachimba shimo, then unapanda hoho zako sasa.
Unaweza kuweka pia katika nursery bed.
Ya capsicum lazima pia uweke kwa nursery bed, sababu pia ni mbegu. Nursery bed ya capsicum huwa inaenda tu sawa na tomato, sababu capsicum pia ni familia ya tomato.
Katika familia ya tomato. Naam.
So lazima pia uweke kwa nursery, lakini different ni kwamba mbegu za capsicum ndio uweke nursery lazima usoak kwa maji jioni ilale hadi kesho jioni, ndio sasa uende uweke kwa nursery.
Kwa hivyo ni masaa 24 tuseme.
Yeah, ndio sasa uichukue utoe hapo ili yani ikuwe imekuwa hiyo wepesi imefura, ndio upande juu mbegu ya nursery ya capsicum huwa ni ngumu kuenda itoke kwa mchanga, huwa inakuwa ngumu.
Ya break seed dormancy.
So ningeuliza tu kwa lazima uweke ndani ya maji kwa sababu imekuwa ngumu, iwe nyepesi.
So ndio ikuwe hiyo
Iwe nyepesi.
Aha.
ya ndio itamea haraka. Bure ukiweka hivyo huenda ikae itakaa tu kwa hiyo mchanga na usipate kwamba imemea, itaishi hivyo milele bila kumea. So lazima usoak kwa hiyo mchanga alafu uweke kwa tray zako sasa kesho yake jioni wakati umetoka hiyo maji. So unaziweka kwa hiyo tray kwa hiyo mchanga, uweke kwa tray zako. Lazima utute pia kwa tray. Capsicum ukitaka imee vizuri lazima uweke kwa tray.
Aha.
Ndio so uanzie hapo sasa kuprepare, zikitoka hivyo kwa tray, zikishaanza kuchomoka, zimalize wiki moja uanze kupiga hiyo dawa inaitwa Prominent na Polvit kwa kuprepare hiyo nursery yako ikuwe poa.
Kuna magonjwa ambayo yanaiathiri ikiwa pale kwenye nursery bed yake.
Ya huwa inaathirika haswa sana capsicum, huwa inaathirika sana na hii inaitwa hii powdery.
Powder.
Hiyo huwa inaathiri sana capsicum.
Powdery ni kama
Hata hii ukiona hizi spots hizi za white, hizo ndio zinaathiri sana capsicum mara mingi.
Ikiwa bado ikiwa kwenye aha.
Hata ikiwa kwa nursery huwa inaathirika na hiyo zaidi, huwa haipendi hiyo baridi mob. So ikipata baridi mingi utapata inaanza kuwa hivyo hiyo white, na ikianza kuwa hivyo kama hujagundua mapema upige hiyo dawa inaizuie. Hiyo dawa inaitwa Luna ama kuna ingine inaitwa Absolute.
Ama kuna absolute, na kuna ingine inaitwa wet salt.
Ukipiga hizo zitasaidia hiyo magonjwa kuprevent. Yeah.
Inachukua muda gani ukiwa umeiweka pale katika nursery ndio uweze kuitoa pale uweze kuipeleka shambani sasa ama kwenye greenhouse?
Nursery ya capsicum venye nimekuambia inaenda tu sawa na nursery ya tomato, so pia inachukua 21 days ukishaweka hivyo kwa nursery. Ukishaweka kwa nursery hivyo, unajua wakati ziko kwa nursery hiyo 21, hakikisha kwamba shamba lako umetayarisha. Hizo 21 days ikienda kuisha shamba yako ishakuwa ready. So hiyo 21 days ikiisha tu hivyo, Jua day ya 22 lazima ni kupanda hizo plant zako.
Tu unaweza kunipatia maandalizi ya nasari yake?
Okay, kwa nursery hapo haina maandalizi mengi vile, kama umeshachukua tu hiyo mchanga ya kununuliwa inaitwa peat moss, uweke kwa hizo tray, ndio sasa ukishatoa kwa hiyo maji wakati imelala kwa maji hivyo, ukishatoa ndani ni kukuja kuanza kuweka kwa hizo tray moja moja kwa kila shimo, capsicum kamoja kwa kila shimo yani. So ukishaweka hivyo seeds hizo kwa mbegu, kwa nini, kwa tray, ni hapo tu unaanza kutumia kuweka maji kila asubuhi na jioni kwa hiyo tray, ili hiyo tray isikuje ikakuwa dry. Ndio juu ikiwa dry lazima hiyo mbegu haitakuwa, itakauka hivyo. Yeah.
Inachukua muda gani ndio iweze kuchomoka kutoka ndani ya udongo?
Huwa inachukua wiki moja, yani siku 7. Yeah.
Na huwa unapalilia ama kutoa magugu ama
Ikiwa kwa nursery. Ikiwa kwa nursery capsicum kwa hiyo tray, hakuna mmea nini weeds yote itamea kwa hiyo kama umetumia tray na hiyo mchanga. Juu hiyo mchanga huwa inakuwa ikilia, haina hizo mbegu za weeds. So ni hiyo tu utategemea tu hapo capsicum yako peke yake ndio itakuwa hapo. So hakuna weeds itakuwa pale. Yeah.
Bwana Hesbon, niulize, naona kama hizi hapa tuliko naona kama nyingi zimezaazaa matunda, zimetoa maua. Ni inachukua muda gani?
Kutoa hiyo maua. Okay, kwa ningeweza kusema hivi, unapopanda, unajua hoho unapo once ukizipanda, usikikai after 2 months then utaona imeanza kushoot hiyo maua. Kuna dawa tunaitumia inaitwa Tecanin, that's organic fertilizer, inasaidia kutoa hiyo maua
Kutoa maua kwa upesi.
kwa wepesi. Hiyo ndio inasaidia. Sasa ndio umeona sasa ina shoot. Hiyo maua ikipungua, hiyo dawa huwa inasaidia. Sasa inakuwa tena maua yenyewe inakuwa strong, yes ya abort hiyo maua.
Naona hapa tuliko, naona kuna nyekundu, kuna kijani kibichi, kuna nini inafanya zingine zinatoka kala tofauti tofauti na mmea ni mmoja na mbegu ni mmoja ulipanda?
Okay, kwa hapa tulivyo unaweza ona kuna different variety. Umeona hoho, unaona hoho ile ndefu, hiyo ni ya yellow. Ukiona miti yake ni mrefu, hiyo ni yellow one. Then ukiona ile fupi, hiyo ni red. Sasa hapa hakuna hoho ya green. Specific, yani ikiwa kubwa itakuja ikuwe itatani ikuwe yellow ama ikuwe green, ikuwe red.
Kwa hivyo itabadilika vile unaziona zikiwa green.
Itabadilika. Hizo zitabadilika. Kutani.
Zinabadilika kwa ikiwa imefika muda gani?
Ikikoma bora ikikoma vizuri, utaona inabadilika yenyewe.
Kuna variety kama zipi za capsicum?
Kuna aina kama tatu za nini za hii capsicum. Kuna ile inaitwa nini, kuna inaitwa Passerella, kuna inaitwa Golden Sun, alafu kuna ile inaitwa Ilanga. Sasa hii variety ni Golden Sun. Tulipanda huwa naona hii iko suitable kwa hii mchanga, inafanya vizuri kushinda hii zingine. Sasa ndio unaona inatoa matunda kubwa kubwa. Juu hii kuharvest, ukianza kuharvest juu tumeanza kama mwezi, huwa inaenda kama miezi 3. Kuna ile yenye kwenda miezi 2 na kule ile tuseme tu miezi 2 ndio ya mwisho.
Umesema kwamba kuna variety tofauti ambayo inafanya vizuri. Kuna ile ambayo inafanya vizuri huku na maeneo haya na mahali pengine.
Juu tumejaribu, ndio maana niseme tumefanya kama research. Juu kama hapa last season tulipanda ile Passerella but hii kufanya vizuri. That's the try. Sasa tumejaribu hii tukaona sasa inafanya poa. Juu kama hiyo grass, kama umeona hiyo hoho ingine grass hiyo haijafanya vizuri. That's why hii tumeona hii variety ni safi.
Niulize tu Bwana Hesbon, hizi variety zinavunwa zikiwa na miezi mingapi?
Variety, unajua sasa matunda yako ndio yaanze kuvunwa, lazima ikue kama unataka kuvuna colored, lazima tu utangoja uone ikue, lakini mara mingi inachukuanga miezi 3 after kupandwa na inaanza kuvunwa. So itaanza tu utaona imekomaa inaanza kuturn color kama venye unaona zingine hapa, na zinakuwa ziko ready kwa kuvunwa after 3 months.
After miezi 3 unavuna.
Yeah.
Bwana Hesbon, niulize tu yale magonjwa ambayo yanaathiri zikifikia kwenye hii hatua ni kama gani?
Magonjwa kwa saizi vile kuna baridi nyingi hivi, kuna ugonjwa inaitwa powdery. Hiyo ndio inaathiri sana hizi capsicum. Hakuna ugonjwa mwingine kando na hiyo. Hii ndio inaathiri sana. Sasa wakati wa baridi kama hii ndio hiyo ugonjwa inaingia. Kwa mfano naweza kuonesha hii tawi moja. Umeona kama hii that's whitish. Hiyo kuna hiyo inaitwa powdery.
Inakaa kama kuna kitu kilitembea juu yake.
Ni powdery. Sasa ikifikia kwa hiyo stage, umeona imeanza kuwa yellow.
Sasa ikifika hapo kuna dawa inapigwa inaitwa Absolute ama unaweza kutumia hiyo Luna. Sasa ukipiga kuipiga huwa ina flash hiyo whitish. Sasa umeona ikitaanza juu ukiiwacha italeta madhara makubwa sana. Juu itatoa hii matawi yote na utakuwa umeenda hasara. Juu sasa unajua hoho nayo inahitaji matawi, hiyo matawi ndiye ikuwe matunda ikuwe strong.
Sasa niulize, hii dawa unapiga wakati ambapo umeona huo ugonjwa iko ama unaweza kupiga kabla?
Unaweza piga kabla hata kama juu yani ku prevent, that's what we call preventive measure. Unaweza prevent kabla huja nini, kabla hata haijakuja. Lakini once hata ukiiona ikikuja unaweza ipiga. Juu hiyo I'm sure hiyo ndiyo huwa ina prevent. Sasa vile imefika kwa hii stage haiwezi idhuru tena. Yes, umeona imeanza kuwa yellowish. Sasa imeanza kutoa matawi fresh.
Bwana Dennis, naona umefunga, naona umezifunga funga. Kwa nini umezifunga hivi?
Na hiyo kufungwa ni kuisupport hoho. Unajua wakati inaanza kuweka matunda inakuwa nzito. So usipo support bado itaanguka na itavunjika. Juu mti wa hoho huwa inakuwa sana, inakuanga mwepesi sana. Yaani iko weak. So usipo support hivyo hoho ikiweka tu matunda yake ikuwe mzito lazima itavunjika. So unafunga hiyo kamba kuisupport ndio iende ikiwa hivyo sawa.
Unajua kwa nini inaitwa pilipili hoho? Na unajua pilipili huwa zinakuwa kali na hii si kali, unaweza kula hata ikiwa hiyo.
Hapo sijaelewa sana kwa nini ikaitwa hoho, pilipili hoho, sababu mi nilipata ikiitwa hivyo na nikapanda ikiitwa hivyo. So hapo sijajua ni kwa nini ikaitwa.
Umepata inaitwa hivyo. Hebu tuangalie tu soko. Wewe ukitoa hapa unauza, una soko lako liko namna gani? Unauza wapi?
Okay. Kwa kulingana na mimi soko yangu huwa nauzia tu hapa hapa. Ndio hata saa hizi vile tunaongea, nimekuwa naongea kwa saa hizi mnunuzi ako anafika saa hizi na anakuja kununua. Sasa sinanga shida na ile ya nitaenda straight nipeleke kwa soko ama nini, hapana. Mnunuzi anakuja tu kwa mwenyewe kwa shamba. That's why ndio maana ndio niko nakuja. Umeona hii the yellow one and na red, it is highly expensive. That's why huwa nauza kilo moja at 150.
Inategemea na soko pia.
Inategemea na soko.
Pengine nitauliza kwa nini yellow one na red one the expensive kushinda ya green?
Unajua ni kwa nini hii inaenda kutumika kuundia kuna salad ama ni vitu mingi.
Ya
Na hii, compared to hiyo ya green, juu sasa ya green utauza 50 bob, unajua na mbegu moja ya seedling umenunua shilingi kama 30. Sasa unaona hizi kurudisha faida.
Alafu mara mingi ndio yellow ama red ikuwe expensive, huwa hiyo color inafitia sana watu wanapenda kitu colored.
It is very attractive.
Alafu pia tena huwa ina take long ndio iturn hiyo color kwa shamba. So itakuwa imekuchukua madawa mingi, muda mwingi pia kufika hapo. So lazima uiuze expensive ndio urudishe hiyo faida ya madawa zako. So mimi nikiuza expensive, mtu mwenye amechukua kwangu pia atauza expensive kwa soko. Juu mimi nauza expensive juu nirudishe hiyo faida yenye nimetumia mpaka ifike hiyo kiwango. Lakini green naweza uza hata ikiwa inaanza kuzaa juu mtu anataka green. Hiyo si itanichukua dawa mingi. Yeah.
Tathmini ya haraka haraka tu, mkulima ambaye anataka kuweka pengine greenhouse kama hii mahali ambapo tumesimama, yule ambaye anataka kulima anaweza tumia pesa kiasi gani na atapata faida namna gani, kiasi gani?
Okay, mkulima mwenye anataka kulima greenhouse kama hii, yafaa ajipange vilivyo.
Unamaanisha nini ukisema kujipanga vilivyo?
Ajipange juu hii sio kazi rahisi. Kuweka kusite greenhouse kama hii itakuchukua kama around ya half a million. Sasa iko very expensive. So yafaa ujipange vizuri kimfuko ndio uanze, ndio ufikirie mambo ya kulima ya greenhouse.
Utafanya waogope ukisema hapa
Lakini pia siwezi shtua mkulima kwamba ati ni expensive, sababu ni expensive kama utataka kutumia chuma na utatoa nini greenhouse kwa kampuni.
Ya chuma ya.
Lakini kama unaweza kujisimamia, ununue miti, hizi miti za kawaida, ujenge kama hiyo greenhouse unaona ni ya miti, bado itafanya mmea wako itafanya kawaida kama venye wa hapa anafanya, na utakuwa umetumia pesa kidogo, kiwango kidogo sana cha pesa. Utanunua tu hiyo karatasi peke yake. Miti kama uko nazo ama ununue, haitakuchukua pesa mingi. Lakini ukinunua ikiwa complete na chuma ndio huwa inakuwa hiyo expensive.
Sasa kutathmini kwa haraka haraka kwa ule mkulima wa kawaida, wacha ule ambaye amesema kujipanga vilivyo, yule wa kawaida anaweza kutumia pesa ngapi kuweka greenhouse ambaye ni kidogo, ambaye inaweza kumpatia mapato?
Yeah. Yeah. Pesa ambapo kama umetumia pesa kidogo sana kwa kujenga greenhouse, kama umetumia pesa ya kawaida ni yesi pungua shilingi 100,000.
100,000.
Yeah.
Na ile profit ama faida ambayo utatengeneza pale kulingana na mazao, kwa mfano haya ambayo umeweka hapa.
Unajua sasa ukishajenga hiyo greenhouse ni mara moja umetumia 100,000, lakini hiyo greenhouse utaitumia kwa miaka ukipanda mimea zako ndani.
So faida utakuja rudisha hapo ni faida mara tu. Yaani faida itatoka mara mingi sana kuliko venye ulitumia pesa kujenga greenhouse.
Pengine niulize Hesbon.
Yeah.
Sasa kwa mfano hapa ambapo umepanda hapa utatoa faida kiasi gani kwa kusema hiyo harvest ya kwanza moja, faida utatengeneza kiasi gani
Harvest ya kwanza. Juu unajua hoho tukianza kuchuna by the way inakuanga, unajua kiasi inasanga na matunda ile kidogo. Juu hii greenhouse natarajia inatoka kama tani 3 kama umemaintain vizuri. Kilo kama 3,000 kama umemaintain vizuri itakupea kama tuseme 800,000 kama umemaintain vizuri kwa sio kwa harvest moja, before umalize yote.
kwa harvest moja Hadi ishe. Before imalize yote, kabla utoe sasa.
Kabla utoe yote itakuwa imekupea around 800,000.
Bwana Dennis, niulize tu, kuna uwezekano kwamba mkulima anaweza kulima capsicum bila kutumia greenhouse, pengine shamba pale nje kawaida?
Yeah, uwezekano upo. Lazima kulima, sio lazima uko na greenhouse. Ukulima wa capsicum unaweza lima pahali popote pale, bora wewe umejipanga unataka kulima capsicum. Sababu yenye nafanya ulime, sisi tulime kwa greenhouse ni ile hali tu, yani unazuia hiyo kutumia dawa mobu wakati ya baridi. Juu ukilima nje pale utatumia dawa mingi wakati kuna baridi ama mvua. Juu capsicum itaathirika na hiyo border venye tumesema inaichapa sana ikiwa nje pale. Lakini kama umelima wakati tu kuna joto na wakati pia uko na madawa umejipanga, unalima tu pale nje. Na capsicum haihitaji dawa mobu sana pia kulima. So mkulima anaweza lima pahali popote pale, sio lazima uwe na greenhouse. Yeah.
Kwa mfano mkulima akitaka kulima kama heka moja pale nje, si kutumia kwa greenhouse, anaweza kutengeneza faida kiasi gani?
Eka moja pale nje, mtu anaweza tengeneza faida kama ni pesa kidogo sana na amelima capsicum zake zimetoka vizuri, haiwezi pungua chini ya bilioni 2 hivi, milioni 2 hivi ya kwa eka moja, wakati amevuna hizo capsicum hadi ziishe.
Milioni 2 kwa heka moja.
Lakini shida ya kwamba ni kwamba capsicum za nje huwa hazikai long kama venye za ndani. Utaharvest kwa muda mchache tu, kama miezi 2 zimeisha. Hazikai kama za greenhouse kwa muda. Yeah.
Heri kulima kwa greenhouse kuliko kulima nje. Juu hapo nje utatumia gharama nyingi sana. Juu hapo kila wakati utakuwa unapiga dawa kila wakati, yafaa umaintain kabisa. Juu huko kuna baridi nyingi inaingia each and every time. Lakini hapa ndani kuna ile different. Utakuwa na nini? Utakuwa na gharama mingi sana. Sasa mimi nisa kwa advice mkulima, kulima nje sio mbaya, lakini inategemea na variety gani umepanda nje ya hoho. Juu hoho kama hizi utaniambia utazipanda nje na zifanye vizuri.
Kwa nini hazitafanya vizuri?
Inategemea na variety. Na nini manu, si ndio unajua itahitaji high maintenance.
Sio expensive kulima nje vile. Bora ujipange tu na dawa, juu dawa ni hiyo moja utatumia ya ndani na ndio utatumia nje. So yani tu ndani ni kwamba utatumia dawa kidogo, nje utatumia mingi sababu ya hiyo mabaridi venye nimesema. Lakini mtu kama anataka kulima nje, analima tu, hata hizi zinalimwa nje. Kitu tu itakuzuia kulima nje na hizi hoho za kama hizi kuisupport, lazima utatumia mti kusupport hizo hoho nje wakati zinazaa. Lakini ukipanda kwa greenhouse unaona umeweka miti already na kuna chuma, kusupport ni haraka kuliko venye utasupport za nje. Yeah.
Kitu kingine ni wakati nje ukilima nje na ukose na hizi drips, nayo itakugharimu kila siku. Unajua maji utakuwa unapiga once kwa wiki karibu mara mbili, na itakugharimu sana. Huwa naona advantage ni ukilima ndani ukitumia drips, hiyo sio kugharimu sana.
Yes, Bwana Dennis, nataka nikupatie fursa hii uzungumze na mtazamaji, yule mkulima yule ambaye anataka kupanda capsicum. Unaweza kumwambia nini ambaye inaweza kumtia moyo ili aweze kuwa mkulima kama wewe?
Okay, mi naweza ambia hivi mkulima mwenye anajipanga kulima capsicum. Capsicum unaweza panda pahali popote pale, bora wewe umejipanga kupanda capsicum yako. So mkulima mwenzangu asiogope kwamba ni mimi ni sina greenhouse so siwezi panda capsicum ama sina sijui pesa za kutosha kulima capsicum. Capsicum unaweza anza hata na pahali padogo tu pale pa kuanza ukiona venye itakupeleka. So na capsicum kama kuna mmea tena ina pesa sana tena ni capsicum. Wakati ikipata soko huwa inakuwa na pesa zaidi kuliko hizo nyanya. Juu capsicum utauza mara moja, kilo ya capsicum utauza kama iko na wakati wa soko utauza kama shilingi 150 kwa kilo ama 170 ama hata 200. Na kama umelima nyanya utauza tu, nyanya haijaifika kwa kilo kwa shilingi 100 kuendelea, inafika 100 kurudi chini. So capsicum iko na faida ya haraka pia. Licha itaisha haraka lakini iko na faida ya haraka na inaweza rudisha pesa zako haraka kulingana na venye umelima.
Yeah.
Yes. Bwana Dennis, na wewe pia.
Okay, chenye mimi naweza ambia mkulima mwenzangu ambaye anafikiria kulima hoho, hoho iko na faida kubwa sana. Ajipange, akitaka kulima hoho itampea vitu mingi. Ukipanda hoho utapata utajiri wa haraka.
Ukipanda hoho utapata utajiri wa haraka. Asanteni sana kwa kupata fursa kuja kutuelimisha na hata kuelimisha mkulima pale nje kuhusiana na ukulima. Asante mpenzi mtazamaji, umekuwa ukitazama kipindi chetu. Kumbuka leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ukulima wa kabeji pamoja na ukulima wa capsicum, na wameweza kuyazungumza yote hapa. Jukumu ni lako wewe kuchukua hatua na kujua ni kwamba ni vipi tunaweza kuboresha kilimo chako. Nimekuwa wako Robert Mose kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi chako na kutakia wakati mwema.